Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، عباد الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ahibati fillah, kama ilivyokuwa ni ada katika khutba zetu za Ijumaa kuangalia maradhi ambayo kwamba yameenea katika jamii na kufanya tashkhisu da na takhsisu dawa, kuangalia ni maradhi gani ambayo kwamba yamekithiri na nini dawa ya maradhi kama hayo, ili isitupelekee katika kuangamia. Leo katika khutba yetu ningependa kuzungumzia maradhi ambayo kwamba tunazungumziwa mara nyingi. Wengine yakizungumzwa husema tushachoka na maudhui kama hiyo, angalieni zingine. Lakini hakuna kuchoka katika Uislamu, ikhwatal imani wal Islam, kwa sababu dini yetu ni dini ya fadhakir, dini ya kukumbushana. Wajua, kujua wajua, lakini wahitaji kukumbushwa. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo kujua unajua, lakini unahitajia kukumbushwa. Na sisi hatuna budi kukumbusha tunapoona tatizo kama hilo limeenea katika jamii. Maradhi ambayo kwamba napenda kuyazungumzia leo ni maradhi maovu ambayo kwamba inajulikana kama akbarul kabair baada shirki billah. Katika yale madhambi makubwa, basi hili linachukua nafasi ya pili baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban hakuna dhambi kubwa zaidi ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekuumba, akakuruzuku, akakupa afya, yote hayo alafu unakuja kumwabudu mwingine asiyekuwa yeye. Dhambi kubwa sana.
Na dhulma kubwa sana ambayo kwamba itakupelekea motoni milele. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Baada ya shirku billah, inayochukua nafasi ya pili katika ukubwa ni ile aliyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliposema, akbarul kabair ashirku billah wa uququl walidain. Baada ya shirki ni uququl walidain, kuwakata wazazi, kutowafanyia wema wazazi wawili, dhambi kubwa sana. Na haya ni maradhi, tukubaliane tukhtalifiane, ni maradhi ambayo kwamba yameenea katika jamii zetu. Watu wamefika daraja wanavuka mipaka katika kuwafanyia maovu wazazi wao. Ashirku billah wa uququl walidain. Na ndo naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anaamrisha kuwafanyia ihsani wazazi baada ya kuzungumzia nini? Ibada na tauhid. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha katika kadhaa yake kuwa msimuabudu yoyote isipokuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwatakana nini? Ni kipi kinachofuatia katika martaba ya pili? Wabil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi. Yani baada ya ibada moja kwa moja inayochukua nafasi ya pili ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kuwa ibada haiwezi kusimama ikiwa kunapatikana ama kunakosekana kuwafanyia wema wazazi. Swali utakavyoswali ndugu yangu, funga utakavyofunga, toa mali yako yote, lakini wazazi wako unawafanyia uovu, ibada zako hazina maana yoyote. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Na aya nyingi ambazo kwamba utapata ukisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kuamrisha ibada inafuatia wa bilwalidaini ihsana. Bali imekuja katika aya nyingine, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, na katika nyingine ihsana. Tumemuhusia, angalia ni wasia, na wasia wenyewe watoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu afanye wema kwa wazazi wake wawili, wasia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unapokuwa wasia umetoka kwa kiumbe wa kawaida, unataka kuuhifadhi na kuutekeleza, vipi ikiwa ni wasia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi unauvunja? Wangapi leo tunaokosea wazazi wetu? Wangapi leo tunakosa kujua neema kubwa ya kuwa na mzazi? Wallahi kuna watu wanatamani lao mzazi wao atafufuliwa leo. Kuna watu wanatamani lao mzazi atarudi tena katika maisha ya dunia apate kukaa chini ya miguu yake amhudumikie. Mimi na wewe tuna neema kama hiyo, tunaitupa, tunaichezea. Neema ya pepo. Anatoka bwana kutoka Yaman wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamfuata ya Rasulullah, anakwenda mpaka Madina, anamwambia ya Rasulullah, nimetoka Yaman, nimekuja kukubaya, nimefanya hijra, nimekuja kukubaya kupigana na wewe jihad, nimekuja kukunusuru ya Rasulullah. Lakini ya Rasulullah, huko nilipotoka wazazi wangu nimetoka wakiwa wanalia, nimewaacha wazazi wangu wakiwa wanalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia irji wa adhikhuma kama abkaitahuma, rudi nenda ukawachekeshe kama ulivyowaliza. Angalia, mtu anakuja ni hijra. Hijra jambo kubwa sana katika dini. Anakuja anatafuta nini? Jihad pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini pamoja na yote hayo, na ujue anatoka kilomita zaidi ya 1400, lakini Mtume anamrudisha. Unawaliza wazazi, Rudi, irji wa adhikhuma kama abkaitahuma, nenda ukawachekeshe kama ulivyowaliza. Kwa nini? Kwa sababu pepo iko kwao. Naam, kufa shahidi ni peponi. Naam, hijra ni moja katika njia za kupeleka peponi, lakini kufanya ihsani kwa wazazi ndio njia kubwa zaidi ya kukupeleka peponi. Alipokuja yule sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, nataka kwenda jihadi na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, alaka walidan, unao wazazi wawili, baba na mama unao? Anamwambia naam ya Rasulullah. Amwambia ilzamhuma fathamma aljanna, nenda kakae na wao, pepo iko kwao. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo baada ya ibada, baada ya kumfanyia tauhidi, baada ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu, haki ya pili, hukuku ziko nyingi kwa wanadamu, lakini haki inayofuata daraja ya pili ni haki kwa wazazi, kuwafanyia wema wazazi wawili, kukaa nao kwa uzuri. Imma yablughanna indaka alkibar, Mwenyezi Mungu anaendelea sema, unapofikia ukubwani, indaka, wakiwa kwako, indaka, wakiwa kwako. Leo mzazi wako akiwa mkubwa unamtafutia nyumba ya wazee, na Mwenyezi Mungu akwambia indaka. Wafuata maamrisho ya nani? Mbona ulipokuwa mdogo hukutafutiwa nyumba ya watoto? Walikuangalia wakapata tabu zote. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao ama wote wawili. Fala taqul lahuma uff, Mwenyezi Mungu asema usiwaambie uff. Uff jambo dogo sana, waweza kuitamka hivyo hivyo uff. Mara ngapi mtu anaambiwa na mzazi wake, nenda kaniletee kitu dukani, uff. Kwani mtoto ni mimi peke yangu, hakuna wengine? Na si lazima uitoe uff, utakavyoitoa ah, oh, kila mmoja na sampuli yake, lakini zote hizo zaingia katika uff. Sasa ikiwa uff haifai kuambia, vipi kuwatolea maneno? Leo wangapi wanawatukana wazazi wao? Wallahi kesi zinakuja kila siku. Mama anasema mtoto wangu ananitukana, baba anasema mtoto wangu ataka kunipiga. Nafika daraja mpaka mtu anainua mkono wake kumpiga mzazi wake. Imefika daraja mpaka mtu anamuua mzazi wake. Kwa nini? Kwa sababu ataka kurithi. Anaona mzazi huyu ana mali, hafi bana, yupo tu, tummalize ili turithi. Mwingine anamuua mzazi wake kwa sababu ya mshirika wake wa maisha. Kisa waqiia, true story imetokea. Kuna bwana mmoja alikuwa anaishi na mamake mtu mzima pamoja na mke wake katika nyumba moja. Yule mama kimaumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, Mwenyezi Mungu asema tunampa umri mkubwa huwa tunampunguza katika maumbile. Kwa hivyo ule mwili huanza kupunguka, na si mwili peke yake, na akili pia hupunguka. Ikafika katika daraja mtu akawa anaanza kupiswa sasa, akili haziko sawa sawa. Yule mama kwa bahati mbaya akawa amepiswa, basi hupanda juu kabisa ya nyumba, akawa anatoa sauti na kupiga kelele. Mke linamuudhi, anatutia aibu mama huyu mtaa mzima, mambo gani anayoyafanya hapa? Kila akimshtakia mume wake, mume amwambia lakini ni mamangu, nitafanyaje? Mke amwambia iko suluhisho la kupumzika na yote hayo, mfate kule kule juu alipo, mtupe chini, aishe mara moja, tutapumzika na yote hayo na aibu hizi. Bwana kwanza likamshtua, mamangu ni muue kwa mkono wangu. Lakini baadaye shetani akamchezea, yakamuingia yale mambo. Akaenda siku hiyo mamake yuko juu anatoa sauti, akamrusha chini, akammaliza. Anamuua mamake kwa Kwa sababu ya kumridhisha mke wake. Angalia mtihani ulivyokuwa mkubwa. Ummuka thumma ummuka thumma ummuk. Anakuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, amwambia ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati? Ya Rasulullah, ni nani katika watu ambaye kwamba anastahiki mimi kufanya naye urafiki? Nani? Watu ni wengi, kuna ndugu, kuna watoto, kuna wazazi, kuna maami, kuna wajomba, kuna marafiki. Man ahaqqu nnasi bihusni sahabati? Ya Rasulullah, nani ambaye anastahiki zaidi mimi kufanya urafiki na yeye? Linatoka jawabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ummuk, mamako. Mamako ndo unafaa kufanya urafiki naye. Ikiwa wengine unawapelekea zawadi, mamako ndo wa kwanza utakana umpelekee zawadi. Ikiwa kuna wengine unawatabasamia na kuwachekea, mamako wa kwanza umtabasamie na umchekee. Ikiwa kuna wengine unazungumza nao kwa upole, mamako ndo wa kwanza ufanye hivyo. Leo mtu aweza kuzungumza na mwanamke wa haramu kwa simu ukadhani shekhe hana sauti, mgonjwa, salamu alaikum, lakini njoo zungumze na mamake, mtaa mzima utapata habari namna anavyoinua sauti. Mamako unamuinulia sauti. Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu, angalia masomo kutoka kwa sahaba Rasulillah. Abu Huraira safari moja anaitwa na mamake, anamwambia labbaik. Basi pale pale alijutia, akasema nahisi hii labbaik, amemuitikia mamake, asema nahisi nimeitoa kwa sauti ya juu kidogo, itakuwa nimemkosea mamangu. Akaenda kununua watumwa wawili akawaacha huru, toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamehe. Labbaik peke yake. Angalia namna sahaba Rasulillah wakiamiliana na wazazi wao. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, safari moja mamake anamuitisha maji usiku, akienda kumchukulia, akirudi mamake ashalala. Kumwamsha hataki kumwamsha, anaona atamwadhibu, amepumzika, amelala, wacha nimwache. Lakini na maji nikiyawacha, pengine akiamka hatoyaona, ni usiku kiza. Sasa nifanye vipi? Nitakaa ubavuni mwake nimsubiri ashtuke usingizini nimpe maji. Ibn Mas'ud alikaa kila akisikia usingizi yuasimama, yuatembea kuurusha usingizi mpaka mamake alipoamka. Angalia namna gani sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walivyofahamu mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usama ibn Zaid, mmoja katika sahaba Rasulillah, safari moja anaonekana na mtu anaangua tende sampuli zote zilokauka hazijakauka, zote anaziangua katika mtende. Kuna bwana mmoja anamshangaa, amwambia matafalu ya Usama, wafanya nini wewe Usama? Hakadha yufalu binakhlatin au linakhlatin bi 1000 dinar, mtende unaouzwa kwa dinari 1000 unakwenda kufanyia mambo kama hayo. Sayyidina Usama anamwambia ilaika anni fa inna ummi kad sa'alatni thamaraha, achana na mimi, mamangu ameniitisha matunda yake, na wanadamu aliyeitisha ni mama. Thamani ya mtende hainishtui, nitazitoa zote, nitampelekea alile atakayoipenda. Ilaika anni fa inna ummi kad sa'alatni thamaraha, ni mama aloniitisha namna utakavyokuwa thamani yake. Angalia namna gani sahaba Rasulillah walijua daraja ya mama. Leo wangapi wanatukana mama zao? Leo wangapi wanawapiga mama zao? Leo wangapi wanawainulia sauti mama zao? Leo wangapi hawatambui mama zao? Unaweza kukaa miezi na miezi mamako hujui kumpigia simu, hata kumuuliza hali yake. Unaweza kuwa naye ndani ya mji mmoja mwaka mzima, pengine usimuone mpaka Idi. Lakini marafiki ambao kwamba pengine wanakuongoza katika njia mbaya kupeleka katika jahannam, uko nao kila siku ama pengine kila weekend. Mamako ambayo kwamba pepo yako iko katika chini ya miguu yake, unaachana naye. Man ahaqqu nasi bihusni sahabati, Mtume anamwambia ummuk.
Yule sahaba anamuuliza, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Mtume anarudi anamwambia ummuk, mamako. Kwani kuna mama wawili? Mama yule yule, lakini yeye anastahiki zaidi. Thumma man ya Rasulullah? Amwambia ummuk mara tatu, anamrudia mamako, mamako, mamako. Mara nne ndo anamwambia thumma abuk, kisha babako. Wote ni wazazi, lakini daraja zinatofautiana. Naam, baba ni mzazi kama vile mama ni mzazi, lakini uzazi wa mama si sawa na uzazi wa baba. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, mama amembeba mtoto kama yule muda wa miezi mingapi anakubeba ndani ya tumbo lake? Miezi 9. Wahnan ala wahn, ni udhaifu juu ya udhaifu. Kuanzia mwanzo kuna kutapikizana, kuna kushikwa na homa, kuna kumita, kuna harufu fulani hataki kuisikia, kuna harufu fulani akiisikia shatapika, kuna sijui nini hataki kula, ajinyima anavyojinyima, anaepukana na vitu kadhaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mimba yako. Wahnan ala wahn. Na baada ya hapo wafisaluhu fi amain, miaka miwili anakunyonyesha. Kwa nini asiwe na haki ya ziada? Na ndio maana akaahidiwa laana mtu ambaye kwamba anafisidi kati ya mtu na mamake. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema mal'unun man khabbaba waladan ala ummi, atalaaniwa yoyote ambaye kwamba anafisidi ilaka na mafungamano kati ya mtoto na mamake. Unakwenda kuharibu mtu amekaa vizuri na mamake, unakwenda kutia maneno fitna, unamfanya mtoto yule amfanyie maovu mama. Mal'un, mtu kama wewe ni mtu ambaye kwamba umelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sahaba Rasulillah walitupigia mifano mikubwa mikubwa katika kuwafanyia ihsan, katika kuwafanyia bir wazazi, na kinachotakikana ni ihsan. Ndilo neno ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia, wabil walidaini ihsana. Sisi mara nyingi mtu ikiwa Mwenyezi Mungu amempa taufiki kidogo, basi atafanya taa kwa wazazi, lakini ihsani hafanyi. Kuna tofauti kati ya ihsan na taa. Taa ni kumtii, amekuitisha kitu kamletea, umemtii. Lakini ihsani ni kupatikana mubadara kutoka kwako, uanze wewe. Unajua babangu ama mamangu anapenda kitu fulani, usisubiri mpaka akwambie, nenda kachukua umpelekee. Hiyo ndio ihsani, na ndio iliyoabiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabil walidaini ihsana. Uanze kutoka kwako wewe mwenyewe ukachukue, yani usiwatie katika udhalilifu wa kuitisha na kuomba, usiwatie katika udhalilifu wa masala. Anza wewe, kachukua uwaletee. Lakini ikiwa umeshindwa kufika daraja ya ihsani, basi ubakie katika taa, wakikuitisha wapelekee. Lakini huko katika ihsani wala huko katika taa, mwisho wanakuitisha pia huwapelekei, ukuk, unawakata. Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma alikuwa akisema, taban alikuwa hapendi kula na mamake katika sahani moja. Watu wakimshangaa, vipi hupendi kula na mamako katika sahani moja? Akisema, akhsha an tamtadda yadi ila shay'in waqa'at alayhi 'aynuha fa akunu 'aqan yawm al-qiyamah. Asema naogopa nisije nikanyosha mkono wangu katika sahani nikachukua kitu ambacho kwamba mamangu alikuwa tayari ashakiangalia, alikuwa ashakipendelea nafsi yake ataka kukila yeye, ikawa mimi nimemtangulia kukila, nikahesabiwa ni katika waliofanyia waovu mama zao siku ya Kiyama. Angalia daraja waliofikia katika nini? Katika kuchunga haki ya wazazi. Pamoja na kuwa wallahi mama yuwapenda wewe, yukupendelea wewe kila kitu, aweza kukuachia sahani nzima ukala peke yako. Yeye hamu yake ni wewe, yeye hana habari na nafsi yake. Lakini pamoja na hiyo asema akhsha, naogopa sije nikahesabiwa siku ya Kiyama ni katika wanaofanya huquq. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah, bal hivi ndivyo walivyokuwa attabi'un ridwanullahi alaihim ajma'in. Uwais al-Qarani, daraja aloipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ilikuwa ni kwa sababu ya birrul walidain, ni kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Uwais al-Qarani alipopata habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa anataka kwenda Madina, anakuja anamfuata mamake. Ewe mamangu, nataka kwenda kwa Mtume mimi Madina. Mamake amwambia, alafu nani atakaa na mimi? Nani atatuchungia mbuzi? Baki usende. Uwais al-Qarani akatia amri ya mamake, akabaki. Ikawa ni sababu ya kuinuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafika kiasi Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba, tena maswahaba wakubwa, Sayyiduna Ali na Sayyiduna Umar radhiyallahu anhuma, anawaambia mkimpata Uwais nendeni mumwambie awaombe msamaha. Nani amwombe nani? Uwais hakupata hata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar na Sayyidina Ali wako na Mtume miaka na mikaka, jihadi zote wamepigana naye, mambo makubwa makubwa wameyafanya katika kunusuru Uislamu. Lakini pamoja na yote hayo, wanaambiwa nendeni mkamwambie awaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu daraja alokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu ni daraja kubwa, na daraja kubwa hiyo ameipata kwa namna gani? Kwa sababu ya birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi. Kwa hivyo ndugu yangu, ukitaka kufaulu katika maisha yako, wafanyie wema wazazi wako. Ukitaka pepo, wafanyie wema wazazi wako. Ukitaka kufungukiwa milango ya riziki, wafanyie wema wazazi wako. Leo tunashtaki, kila mmoja anasema mambo magumu. Mtu anakwambia biashara zangu haziendi vizuri, na huku mamake na babake anawapiga vita. Zitafunguka vipi biashara zako? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ndio maana ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, ukiangalia anbiya Allah, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona namna gani walisifika na sifa kama hii ya kuwafanyia wema wazazi. Ndio namuona Sayyiduna Isa asema wabarran biwalidati, mfanyia wema mzazi wangu wa kike. Ukirudi kwa Sayyiduna Suleiman alayhi salam au Sayyiduna Yahya ibn Zakaria alayhi salam, anasema wabarran biwalidayya, fanyia wema wazazi wangu wawili. Ukirudi kwa Sayyidina Suleiman alayhi salam, fatabassama dhahikan min qawliha waqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya liwalidayya, na wazazi wangu wawili. Hivi ndivyo walivyokuwa Rasulullah ridwanullahi alayhim ajma'in, wakiwafanyia wema wazazi wao. Hivi ndivyo walivyokuwa sahabat Rasulillah, wakiwafanyia wema wazazi wao. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wakiwafanyia wema wazazi wao. Sisi tunapokuja kuwafanyia uovu tunajigana nani? Ikiwa siku zote tunasema kudwa yetu ni as-salafu salih, wema waliotangulia. Salaf salih hawakuwa hivyo, hawakuwafanyia uovu wazazi wao. Sasa unapokuja wewe ukamfanyia uovu mzazi wako, huwa unajiigana nani? Turudini nyuma ndugu zangu Waislamu, na tujue kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanywa. Ikiwa wazazi wako utakaa nao kwa uovu, ujue na wewe una watoto. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Na unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumzia wazazi, kisha anataja nini? Mpaka anapofika yule mtoto miaka 40. Nini hikma kutajwa miaka 40? Kwa sababu unapofika miaka 40 wa tayari ushaoa, una watoto kadhaa. Yaani na wewe kumbuka una watoto. Kama unavyomfanyia huyu mzazi wako na watoto wako atakuja kukufanyia hivyo hivyo, kama tadinu tudan. Kuna bwana mmoja atoa kisa chake huku analia, anasema mimi nilikuwa na mzazi wangu mtu mzima, nakaa naye ndani ya nyumba, mke wangu akaniambia ima mimi ima babako ndani ya nyumba hii, ni mmoja uchegue. Basi asema nikamtengezea kijiroom kwenye garden kule nje ya nyumba, nikamweka kule babangu. Amridhisha nani? Anamridhisha mke wake. Akawa amemweka kule, zinaweza kupita siku kadhaa hampitii.
Nguo zake zimefuliwa hazikufuliwa hajali, chakula mpelekewa hakupelekewa hajali. Basi ikatafutwa sahani ya plastiki imechoka choka hivi, ikawa hiyo ndio yapelekewa chakula nayo yule mzee. Yule mke amtilia chakula babake mtu katika sahani ya plastiki ambayo kwamba mbovu mbovu imechoka. Asema siku hiyo babangu amefariki, nikienda katika chumba chake naona nguo chafu chafu. Unajua unaposema naona nguo chafu chafu, ina maana una siku kadhaa hujaingia katika kile chumba. Yaani hata kumpitia humpitii na yuko ndani ya nyumba yako. Asema naona nguo chafu chafu, sasa babangu ashafariki, ndo naanza kuzinusa zile nguo, naanza kujutia. Asema nalia, nashika nguo ngizinusa, hivi babangu alikuwa hafuliwi nguo zake, lakini majuto mjukuu. Baada ya nini? Asema mara anakuja mtoto wangu mdogo, akaona sahani chini ya kitanda akaichukua. Asema nikamwambia iwache hiyo sahani, wachana nayo. Mtoto akawa na lazima, anasema la, hii sahani lazima ni hifadhi, naitaka mimi. Kwa nini unaitaka sahani hiyo? Asema kwa sababu babu alikuwa akitumia hii, kwa hivyo na mimi wewe ukiwa mkubwa pia nataka nikutilie chakula katika sahani hii. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya utafanyiwa, kama ulivyomfanyia babako na wanao pia watakufanyia hivyo hivyo. Kwa hivyo kuwa makini, ikiwa unataka watoto wako wawe ni wenye kufanya wema upande wako, basi na wewe wafanyie wema wazazi wako. Lakini na vile vile wazazi watakikana wafanye uadilifu kati ya watoto wao. Mara nyingi wazazi wanachangia katika watoto kufanya uovu, kwa sababu mzazi anaonesha wazi kulemea upande wa mtoto fulani ama watoto fulani. Mzazi anaweza kuwa na watoto tano, watano ama 10, akawa ana mmoja ama wawili, yeye yuko na wao tu, atawapa wao, kama ni kuwanulia ni wao, kama ni kuwatanguliza ni wao, wale wengine hawaangalii kabisa. Lazima itaingia kitu katika nafsi yao. Ndipo pale wanapofika katika daraja ya ukuk. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallama safari moja anakuja bwana amwambia Rasulullah, katika watoto wangu kuna mwanangu mmoja nataka kumpa mimi zawadi, nataka kumnulia kitu fulani. Mtume amwambia na wale wengine? Amwambia la ya Rasulullah, huyu peke yake. Amwambia tashhaduni ala baghi, unakuja kunishuhudisha dhulma, wataka mimi nikuunge mkono katika dhulma unayoifanya? Asema kama utakavyomnulia huyu na wale wengine uwanulie. Na ndio naona katika sifa za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya usawa katika kuwatazama masahaba zake. Wacha watoto nyumbani, hata masahaba zake anafanya usawa. Kama anavyomwangalia Ali ndivyo anavyomwangalia Umar, ndivyo anavyomwangalia Bilal, wote anawaangalia sawa. Na ndio maana kila mmoja akidhani yeye anapendwa zaidi, kwa sababu katika nafsi yake anaona pengine yeye ndo anaangaliwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nadhra tu, katika jicho. Na wewe vile vile kama mzazi uangalie sawa sawa watoto wako katika kuwatazama kwa jicho na katika kuwatazama katika nafaka. Lakini ikiwa utafanya mail, ujue unachangia watoto kama wale kwenda kufanya uquq. Ikhwat al-imani wal-islam, ni maradhi mabaya, maradhi yenye kuangamiza, maradhi yenye kupelekea katika jahannam. Tuweni makini, turudini nyuma, tutambue haki za wazazi wetu na namna atakavyokufanyia. Baya halirudishwi kwa baya. Ikiwa amekukosea, mwanadamu huenda akakukosea, ni mzazi, msamehe, wewe regesha jema. Muombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Ndio maana Mtume alipoulizwa kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihain, anakuja bwana anamwambia Rasulullah, wazazi wangu baada ya kufa naweza kuwafanyia wema kweli? Mtume akamwambia naam, salli lahuma, waombe dua, wa sil sadiqihima, Na uwaunge ama muunge rafiki yao. Yule aliyekuwa ni rafiki ya babako muulizie. Kile kipita baada ya muda mpigie simu. Babako ashafariki sio? Lakini unajua kuna fulani alikuwa ameshikana naye, mpigie simu, naenda nyumbani kwake kamtembelee. Ni moja katika njia ya kuwaunga wazazi baada ya kufariki, na vile vile kuwaombea. Takana kila baada ya swala, kila baada ya swala, sio kila siku waliofariki wasubiri mwaka mzima upite. Kila baada ya swala uwaombee. Na ndo naona katika dua ambazo kwamba zinaletwa baada ya nini? Baada ya adhani. Ukishatoa dua ya adhan unasema rabbi ighfirli wa liwalidayya, rabbi ighfirli wa liwalidayya, rabbi ighfirli wa liwalidayya mara tano. Kila ukisikia adhani unawaombea wazazi wako ili uwe ni bar kwao. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku adab na wazazi, atujalie ni wenye kuhifadhi haki zao, atuepushe na ukuk. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.